Watazamaji wa KTV TZ Online, moja kati ya taarifa juu ya vijana ambao wametoa malalamiko yao kutapeliwa fedha zao na dada ambaye amejulikana kwa jina moja la Ghaniya, mkazi wa kisiwa Ndui Unguja, kwa ahadi ya kuwatafutia kazi katika kampuni moja Dubai ya ulinzi ambayo inajulikana kwa jina la Al Huraira Guarding and Security. Wakizungumza na KTV TZ Online, baadhi ya vijana hao ambao inadaiwa wanafikia 100 wamelalamikia kutojua hatima ya pesa zao, kwani muda mrefu sasa umepita tangu kuingia makubaliano na dada huyo ambaye aliwafanyia taratibu zote za safari, lakini baadaye ikabainika kuwa ametapeliwa baada ya kubaini visa ni feki na kampuni ambayo ilitakiwa kwenda kufanya kazi haitambui mikataba waliopatiwa na dada huyo.
Kusema la kweli kampuni hana, lakini anatumia ni nyumbani kwake na jina anaitwa Ghaniya kwa sisi ambao tunamfahamu kwa jina hilo. Ushafahamu? Alafu walituahidi kwamba kwa sababu mimi na shemeji yangu ambaye yupo Dubai anafanya kazi. Ushaona, yeye ni dada yake huyu Ghaniya. Baada ya kutupigia simu yule shemeji yake kunieleza kwamba bwana, mimi na sister yangu anafanya safari, akanitumia namba yake ya simu, mimi nikaenda kumfuata, nikaenda kazungumza naye kuhusu habari, akanielekeza kila kitu kwamba safari inatakiwa ni milioni 2, unaenda zako Dubai kufanya kazi. Ushafahamu? Baada ya kutoa sisi tukamwambia sisi hatuna milioni 2 ya moja kwa moja kulipa wewe, tukampa milioni 1. Baada ya yeye akatuambia nipeni milioni 1 kwanza, baada ya kuleta visa mtamalizia milioni 1 iliyobakia. Tukapeleka ile milioni 1 kama ilivyokuwa. Baada ya siku 2 3 tukapigwa simu kama visa tayari, na ambayo visa yenyewe ni hii hapa. Ushafahamu? Visa yenyewe ni hapa tumeletewa. Baadaye basi baada ya mimi kupeleka hizi pesa, kuna rafiki zangu ambao nikahadisia hizi habari na wao pia wakashawishika na hizi issue, wakaniambia basi na sisi tunahitaji. Nikawapeleka karibu watu 7, nimeenda kuwapeleka kwa issue kama hii. Na wote sasa hivi wanatazama mimi, wanahitaji haki yao, wanaona kama mimi ndio niliingiza katika shimo, wakati mimi mwenyewe nimeingia katika mashimo hayo hayo.
Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 5 2017, ambao ilikuwa kila kitu tayari. Mimi nangoja tiketi. Wale group ya mwanzo ilikuwa wao washapewa tiketi, waondoke wao alafu ndio sisi. Tukakaa muda, kila tukikaa tunapelekwa huku, tunadanganywa huku huku huku. Mwisho, kabla mwisho wa mwaka, mimi nikawafuata tena kivyangu. Wale mabwana wakubwa hawajui kwamba sisi tushafuatilia ile swala. Mimi binafsi nishaifuatilia hii visa. Hii visa ni feki. Ni feki kabisa. Kutokana na nini? Mimi niliingia kwenye mtandao, nilienda kwa mtu rafiki yangu kwenye kompyuta, tukaangalia. Sikuamini, nikamtuma mtu mimi Dubai rafiki yangu kupeleka huu mkataba kwenye hii kampuni, kwa sababu hii kampuni mimi pia naifahamu, niko Dubai naifahamu. Kupeleka huu mkataba hawaujui kabisa, wanasema hii kampuni. Na tukaja tukachunguza tena hizi visa, namba zote wengine ambao tuliokuwa nao namba zote zimefanana. Tukamfuata tena kumwambia kwamba hiki kitu zote feki. Yeye alinyamaza.
Simu akanambia njoo, tukaonana, akanambia kuna issue ya safari imetokezea, nimepata ofa kutoka kwa shemeji yangu ambaye shemeji yangu ipo nje, kwa hiyo twende tukaifuatilie issue. Kwa hiyo tukatoka tukaenda kule dada yake nao shemeji yake. Tulipofika akatupa offer letter, akatuambia kuna safari, kuna tenda nimepata ya wafanyakazi, kuna kazi za security, kuna cleaner pamoja na sales.
Katika swala zima la nyinyi kutoa fedha, kiasi gani mmetapeliwa na hiyo kampuni ambayo mliaminishwa mnakwenda kufanya kazi ni kampuni gani, iko nchi gani?
Kampuni ipo Dubai inaitwa Al Ghurair, na kiasi cha fedha ni shilingi milioni 2.
Kila mtu.
Kila mtu milioni 2.
Kutokana na dhuluma iliyotokea kwa kuhadaiwa kwa kuna kazi, hamna kazi, hamna chochote. Mimi kama process zilizofanya wenzangu na mimi ndo nimezifanya hizo hizo, kwamba tumeletewa visa, tumeletewa passport, nini, ticket na kila kitu pamoja na vibali, na ndio maana tukaamini kwamba kuna safari.
KTV TZ Online imefika nyumbani kwa dada huyo maeneo ya Kisiwandui na kueleza kuwa dada huyo yuko safarini, ndipo tulipowasiliana na mumewe ambaye alizungumza kwa njia ya simu.
Hawa watu wanazungumza sio kweli, kwa sababu huyo mke wangu yeye katapeliwa na kitu iko foreign, iko wapi Interpol, na wao watu waliomfanyia hivyo wanatafutwa. Hata polisi wanajua, karibu serikali nzima hichi kitu wanakifahamu, na wao wenyewe hawa walikuwa kupenda hizo habari, wao wanayajua haya mambo, lakini basi tu ushanifahamu.
Sasa kuna hatua gani kuwaridhisha hao ambao wamekuwa wakilalamika?
Hatua ile kuwaridhisha ndio yeye kaenda kuwatafutia hizo kazi na kwenda kuwashtaki wale watu kule ili walipe haki za watu. Ndio nikakwambia kwa ufupi, msubirini mwenyewe.
Wenyewe wanadai mkeo anakuja anaondoka anakuja, lakini hawajui liwalo.
Sasa anafuatilia hizo issue, wao wenyewe wanajua, wanawasiliana naye, wanamtumia message, wanafanyaje, mimi hanipigii wala nini. Wewe kwa ufupi, kama hii ni namba yako, tarehe 10 inshallah mimi nitakutafuta, utakuja pale nyumbani, tunapajua nyumbani.
Napajua.
Bora ukaja kusikiza na shauri la upande mmoja, upande wa pili ndio utajua, kwa sababu hata wewe utatusaidia kwa upande mmoja.
Kwa upande wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi Hassan Nasiri amethibitisha kufahamu sakata hilo na kueleza hatua ambazo zimefikiwa mpaka sasa.
Taarifa nazo, si kweli kwamba ziliishia kwa mkuu wa kituo, na ingawa ni ukweli kwamba kesi zote zinaanzia kwa mkuu wa kituo, Lakini wakati mwingine mazingira yanapolazimisha, basi na mimi huwa napata taarifa kama ambavyo nimepata taarifa juu ya jambo hili.
Ndiyo.
Tulichofanya, tulishampata hati ya mashtaka kwa DPP ya kumshtaki huyo bi, sikumbuki jina lake, nasikia umelitaja wewe, mimi sikumbuki, lakini kwa wakati ambao tunataka kumshtaki huyu hayupo hapa nchini,
Ndiyo.
nadhani naye ameenda Dubai akisema anakwenda kufacilitate hiyo dili yake. Kwa sisi kimsingi kuna hatua zinachukuliwa kumpata aje tumshtaki au alete tumshtaki, ndo kitu ambacho kwa karibu karibu na nakikumbuka hapa nilipo sasa hivi.
Kuna madai anasafiri na zaidi ya mara moja kwamba anakuja kwa sababu toka mwezi wa 6 mwaka jana, na inavyodaiwa kwa walalamikaji kwamba alipata kuja hapa kati, kwamba anakuja anasafiri.
Hili kama alikuja silijui, lakini hapo nyuma nakumbuka alikuja kabla sisi hatukupata ile hati ya mashtaka kutoka kwa DPP. Alikuja naye akasema kwamba ana shughuli azifanya ili kwa sababu kilichoonekana awali mama hakuwa hapa, kwa maoni yangu hakutaka kufanya utapeli. Kwa alikuwa kama wafanya biashara, maana aliweza kwenda immigration akapata visa, alienda idara ya kazi, nasema alipata formality zote, lakini kumbe yeye ametapeliwa. Kwa hivyo kutapeliwa kwake kwa kumetapeli watu wengi hao ambao wanakaribia hata 100. Kwa hivyo polisi hatuwezi kumtoa tu mama akatoa pesa, tutaweza kutengeneza kesi na kumpeleka mahakamani. Na mahakama na DPP ameshakubali tumpeleke mahakamani na juhudi zitafanywa, na kwa ukumbusho wako tutazidisha kasi ili tumpate mpeleke mahakamani ili haki ya watu hawa ikaamuliwe na mahakamani inapatikana vipi.
Watazamaji wa KTV TZ Online, usikose kufuatilia tamko la wizara husika wanajibu gani juu ya kutapeliwa kwa vijana hao ambao wanatajwa kufikia 100. Je, wizara inaweza kutoa kibali kienyeji na kuacha vijana wa Kizanzibari walalahoi wakatapeliwa? Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.